Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata al-iman, katika mafundisho ya Uislamu ambayo ametufundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ni kuwa na istiqama katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja sahaba akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah. Mtume akamwambia maneno mawili, kul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha uwe na istiqama. Na istiqama ni juu ya kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, ambazo sunna za Bwana Mtume ni mufassira na musharria, zina tafsiri yaliyoko ndani ya Qur'ani na pia zinaleta tashria, zinaweka ahkam, ni dalili ya ahkami ambazo masaili ambayo yanakuwa hukumu yake tumeipata kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo ni muhimu saa zote mwanadamu anapofanya lolote asifanye istihdhari ya hadithi hii kwenye akili yake. Kul amantu billah, huo ni wasia wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha uwe na istiqama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufuate ile siratan mustaqima, njia iliyonyoka ambayo wewe katika swala zako zote unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Kwa hivyo atakana mwanadamu saa zote awe na himma na bidii ya kushikamana na hadi ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na asiangalie wingi wa watu ambao wanakwenda kinyume na mafundisho ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal iwe hamu yake kubwa ni vipi atashikamana na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.